The way we should handle our battle is in relationship.
Namna ambayo tunaweza tukavishinda vita vyetu ni mahusiano. Maana yake kwamba hakuna namna unamhitaji Mungu
There is no way you want God to handle your battle, to protect you, to fight your battle, and you don't care.
aingilie vita vyako, kukulinda, kupigana vita vyako, na wewe hujali, na wewe hujali.
You don't care. You need God when you are in need only.
Unamhitaji Mungu pale unapokuwa na shida tu.
You don't have that intimate relationship.
Hauna ule ushirikiano na Mungu, hauna ule ushirika.
You don't have that fellowship. There is no way you can receive care from God.
Hakuna namna utapata upendo kutoka kwa Mungu.
Whether you like, maybe he's not a true God.
Labda sio Mungu wa kweli.
No, no, no. Maybe he's not a true God.
Labda sio Mungu wa kweli.
You want God on your need only. No fellowship, no prayer, no acknowledgement about your life.
Hakuna maombi, hakuna utambuzi.
Father, you go there, you kneel down, you pray.
Baba, asante. Unaenda pale unapiga magoti unaomba.
Father, thank you for my health.
Baba, asante kwa ajili ya afya yangu.
My dear, there are some people that are struggling about health.
Kuna watu wanahangaika kwenye afya.
Thank you for keeping me safe.
Asante kwa kuniweka salama.
Thank you so, so, so.
Asante.
It's a simple prayer.
Ni ombi rahisi sana.
Fellowship is something very simple.
Ushirika ni kitu rahisi sana.
It is starting first relationship,
Yanaanza kwanza mahusiano, ushirika kati yako wewe na Mungu, uaminifu.
fellowship between you and God, faithfulness. The more you go before Him, the more you keep teaching.
Kwa kadiri unapoendelea kwenda mbele zake ndivyo anavyokufundisha.
Jesus Christ loves you.